Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Kwa utafiti wangu mdogo, ya kwamba iko sehemu ambako watu wanaingiza madawa kirahisi sana, nayo wanaisema ni Dar es Salaam. Watu wananunua dawa kutoka Pakistani, wakitoka wanakuja moja kwa moja na meli, na watu wanachokifanya, meli inapakia mzigo. Meli ikishapakia mzigo, wanachukua boti zao, wanachukua madawa ya kulevya, wanaingiza kwenye mifuko kama ya sukari, alafu wanapakia kwenye mapipa, na mapipa yale wanayasiri, wanakuja kuyaingiza kwenye meli. Meli itakapokuja ikikaribia kwenye bandari zetu, yako maeneo matatu ambayo wanayatupa mapipa hayo. Eneo la kwanza ni Zanzibar, eneo la pili ni Bagamoyo, na eneo la tatu ni Tanga. Wanatupa huo mzigo ukiwa umefungwa pamoja na GPRS. Wakishakuja kwenye bandari zetu, wanakuja wakiwa hawana chochote kile, hawana madawa yote ya kulevya. Na wakifika wanapakua mizigo yao kama kawaida, kama ni makontena, kama ni nini, wanapakua. Then timu iliyokubaliana na wao wahusika wanaenda moja kwa moja wakiwa na boti zao, wakiwa na mashine zao kwa ajili ya kudetect GPRS zilizofungwa pamoja na yale mapipa yaliyotupwa ndani ya bahari. Wanayaopoa kama kawaida, wanachukua mapipa yao kwa sababu ile inamsaidia kama GPRS inamdirect wapi aelekee. Kwa hiyo mpaka atakapofika, ukisikia tan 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 tan, inanasa pale, wanapiga vifaa vyao, wananyanyua yale mapipa, wanafumua, wanatoa madawa yao ya kulevya, wanayaingiza. Baadaye wanafanya kupaki vizuri, wanapita kwenda mpaka Mtwara. Wakifika Mtwara, wanakula ile cross ya kwenda upande wa pili, hao wanaingia mpaka South Africa. Hiyo ni njia mojawapo inayotumika kusafirisha madawa ya kulevya. Njia ya pili wanaotumia ni njia ya magari. Mtu ananunua magari Japani, lakini magari haya hatoki Japani moja kwa moja kuja Tanzania. Anatoka Japani anarudi Bombay, India, au anaenda Karachi kule Pakistani. Sasa swali unajiuliza, ukiangalia kwenye ramani huwezi kutoka pointi hii hapa unakuja pointi hii, unalazimisha tena kwenda pointi nyingine huku juu au unashuka huku chini. Si mnaelewa vizuri? Na sehemu zingine kama kule, hiyo ni sehemu ya bara Asia, kwa sababu India pamoja na Pakistani ndio kuna sehemu zingine wana mchezo wa namna hiyo. Lakini sehemu nyingine ni ile ya upande wa Marekani kule, wanasema Amerika kule kuna Ecuador, kuna Colombia kule, kuna Brazil, kuna nini, wako kule nao ndio mchezo wanaocheza. Kwa hiyo wakinunua, hata wananunua magari, ananunua magari, anafungua, kuna baadhi ya sehemu wanaweka madawa, kwa sababu hawawekei Japani, inabidi waende kwenye hizi sehemu zingine ambazo nimezisema ili wakaweke huo mzigo, then ndio wanakuja. Kwa hiyo ukiangalia katika ruti utaiona ni ruti moja kubwa na ndefu sana, lakini ukichunguza hapa ndio utakuta wako na magodauni yao ya kuhifadhi magari mengi tu, lakini ndani yake hata ukienda pale wataanza, sehemu fulani wana bei nzuri sana za magari, sehemu fulani bei iko chini sana. Sina maana ya kwamba wote wanaouza bei ya chini wanafanya biashara madawa kulevya, lakini ni moja ya mbinu inayotumika na watu wanaosafirisha. Eneo jingine la tatu, watu wanafanya biashara kwenye meli za mafuta, meli ambazo zinakuja na mafuta. Sisi hapa kazi yetu kubwa ni kuangalia tu mafuta, kama mafuta na viwango na kila kitu kimezingatiwa. Tukishamaliza kuangalia, wanaendelea. Hasa huo wanatumia huo mfumo pia kwa ajili ya kusafirisha. Sehemu zingine kuna watu wanachukua wana sehemu zao, wana sehemu zao za kupaki boti zao, hawaingiliwi na mtu, neno lake anapaki ni ya kwake. Kwa hiyo anachokifanya, anaenda moja kwa moja kuchukua mzigo, anakuja kuingiza kwenye boti ya parking ya area ya kwake. Akishamaliza pale, anapakua mzigo, anasafirisha. Kuna watu wanahitaji kukutana nao Ijumaa pale Central, kama kawaida yetu, kujiridhisha na kuona namna gani mambo yanakwenda.
Ndugu yangu mmiliki wa Slipway. Nafikiri Slipway mnaifahamu. Wale wanaokaa Masaki kule, yuko mmiliki wa Slipway pale, namhitaji, na yeye ana eneo lake la kupaki boti zake pale, wala hakuna mtu anayeweza kumbuguzi. Kwa tutajadiliana kuona hapa tunafanyaje, kama boti hizo ni sehemu au si sehemu, na kama si sehemu wanasaidiaje. Haya, kuna mmiliki au wale wanaofanya wenye club ile inaitwa Yacht Club, nafikiri mnaifahamu, na miboti pale ipo ya kutosha tu. Kuna ndugu yangu mwingine ni MMI Wine, anaitwa Saleh, iko pale kati ya, nafikiri uko karibu karibu na Element pale. Element unakuja kama kuja Jackies pale, mkono wa kulia au wa kushoto, nategemea na upande gani unatokea. Lakini kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mwinyi Machapta. Mwinyi Machapta huyu ana duka lake moja hapa Kinondoni hapa la nguo nguo, lakini kwa uchunguzi wangu ana saluni yake nyingine iko China pale, inajulikana kama Machapta, lakini sasa hivi yuko nchi moja anapambana kurudi China, lakini naye namhitaji. Ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanaosadikika kuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Rozi. Rozi huyu yuko China, lakini makazi yake ameamua kuyafanyia Ghana. China anaenda tu kwa ajili ya hizi, na ana mtandao mpana sana hapa Dar es Salaam wa kusambaza huu mzigo wake. Mzee wangu mmoja anaitwa Kiboko, huyu anaishi Mbezi ya chini. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao inasadikika mtandao wake ni mkubwa. Nikisema inasadikika maana yake muamini, nazo taarifa zangu kupitia yeza wale tuliowakamata au wengine wanaweza kututaarifu kiufasaha, na kila anayekuja naomba niwahakikishie tu, kila tunayemuita tunamfahamu kuliko anavyofikiri. Kazi yake kubwa ni kumsikiliza tu, akitupa ushirikiano ili tuwapambane pamoja kukomesha huu mtandao wa madawa kulevya, sisi tutashukuru. Kama ambavyo wengine wametoa ushirikiano na leo hii wako nje, wataendelea kuripoti katika kituo cha polisi. Mmoja alikuwa anauliza sasa wameshtakiwa kwa kosa gani? Sasa wameshakiri na wanataka kuacha na wanaomba serikali wasaidie kuacha. Sasa kinachofuata tu sisi tuwaweke kwenye uangalizi, kwa sababu lengo letu wasiendelee kuwa watumiaji wa nini? Wa madawa ya kulevya. Kuna Mr. Alfidh, yeye anaishi Mbezi Mwisho, Mbezi ya chini ile, sio Mbezi Mwisho. Kuna ndugu yangu mwingine hapa anaitwa jamani, majina yako mengi lakini nitawapatia, mtayapitia. Na ningependa hasa nyinyi watu wenye magazeti myachape vizuri, na wengine hao hata adresi zao huwa kidogo zina, anaweza akajiandikisha leo yuko hapa, kesho. Kaka yangu mpendwa mbunge mstaafu Idi Hassan pia naye namhitaji. Kaka yangu Mbowe, Mbowe nafikiri mnamfahamu, Alkaele Mbowe, yeye anaishi hapa, ni mbunge wa Hai, lakini bahati nzuri ni mkazi wa Dar es Salaam. Naye tunahitaji kukutana naye siku ya Ijumaa. Kuna bosi Chizenga yuko Mbezi Beach, kuna Masanga yuko Bunju, kuna Deo Mchanga yuko Kinondoni, kuna Maarifu yuko Tabata, kuna Abedi Mfundo yuko Kigogo, kuna Kiza yuko Mwananyamala, kuna Kitwana yuko Magomeni Kondoa, Hashiri Gongo la Mboto, Halili Mwalabu Kinondoni Studio, Nasoro Selemu Mabibo, Huseni Mwalabu. Kuna ndugu yangu pia mzee wa Pambakali pale anaitwa mnawafahamu jamani, lakini Nawafahamu, nitawakabidhi pamoja na ndugu yangu nimesema Mchungaji Gwajima. Mchungaji Gwajima naye nitahitaji kukutana naye, na kaka yangu Yusuf Manji pia nitahitaji kukutana naye. Namhitaji mmiliki wa kasino wa Seacliff. Sasa kuna makampuni matatu nahitaji kukutana na wahusika. Wapo wakina Ali, wakina nani, wakina Ahmed, wanafahamiana. Lakini makampuni haya ni Tanga Petroleum Limited, lakini pia kuna Nas Haulage Limited wanahusika na mafuta, lakini kuna GBP Tanzania Limited. Kwa hiyo kuna kakaangu mmoja anaitwa Sefu Saudi Bada ambaye ni sehemu ya kampuni hii ya GBP, nao pia siku ya Ijumaa saa 5 tukutane nao pale Central kwa Kamishna Sirro. Tuendelee kuchakata namna ya kujenga mkoa wetu usiokuwa na madawa ya kulevya.